الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه من يتق الله وقاه. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika mambo yalivyo, yeyote mwenye kujifungamanisha na takwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa hakika huyo ameokoka, amefaulu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wana sehemu ya kufaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas ibadallah, fa inna Allah azza wa jalla قد بين لنا في كتابه فضل العلم وشرف أهله. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia katika kitabu chake kitukufu Qur'an, kadhalika kupitia sunna zake, sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fadhila za ilmu, kadhalika na utukufu wa wenye elimu. وجاءت النصوص النبوية على صاحبها أفضل الصلاة وأزكى سلام تؤكد ذلك. Na zikaja dalili nyingi katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazotilia msisitizo juu ya fadhila za ilmu, kadhalika na ubora wa wenye elimu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, na ameteremsha Allah subhanahu wa ta'ala juu yako kitabu wal hikma, ameteremsha Qur'an na sunna. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na amekufundisha wewe Muhammad kile ambacho hukuwa unakifahamu. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na zimekuwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe ni kubwa. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, al-Imam Ibn al-Qayyim anasema katika kitabu chake ni kitabu Dar Saada, alipokuwa anaisherehesha aya hii, anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, adda subhanahu wa ta'ala ni'amahu wa fadlahu ala rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amehesabu Allah subhanahu wa ta'ala neema yake au neema zake na fadhila zake ala rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, juu ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waja'ala min ajalliha an ataahu alkitab walhikma wa 'allamahu ma lam yakun ya'lam, na akajalia katika neema hizo ambazo amemneemesha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika neema kubwa ni kule kumteremshia kwake kitabu na kumfundisha sunna na kumfundisha yale ambayo hakuwa yeye anayajua. Hii inaonyesha fadhila za ilmu, kwa sababu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala Anahesabu neema hii, anazihesabu neema alizomneemesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika neema kubwa anaambatanisha ni kule kumfundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yale ambayo alikuwa hayajui. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Fatir, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, kwa hakika hapana vinginevyo wale wanaogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wale wenye ilmu. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala alipokuwa anaitafsiri aya hii akasema, ai innama yakhshahu haqqa khashyati al-ulama al-arifuna bihi, kwa hakika hapana vinginevyo wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa ni wale ambao wenye elimu, wale ambao wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii pia inaonyesha fadhila ya elimu na wale waliokuwa na elimu, kwa sababu mtu mwenye elimu halingani sawa na mtu asiyokuwa na elimu. Mfanya ibada mwenye elimu tofauti na yule ambaye anafanya ibada basi na kuwa na elimu. Yule ambaye anaswali ikawa anaijua swala yake, anajua sharti ya swala, anajua nguzo za swala, anajua vitenguzi vya swala, tofauti na yule mtu ambaye anaswali basi na kuvijua vitu hivyo, kwa sababu yule ambaye anaswali wakati anajua swala yake, anatia udhu wakati anajua udhu wake, analifanya lile jambo kwa uhakika na kwa kutulizana kwa nafsi, kadhalika anajua faida inayopatikana katika ibada hiyo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kutoka katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna, yoyote mwenye kufuata njia kwa njia hiyo apate elimu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia wepesi kupitia njia hiyo njia ya kwenda peponi. Yeyote mwenye kutaka as-saada fi dunya wal akhirah, mwenye kutaka mafanikio duniani, lakini mwenye kutaka mafanikio akhira, mwenye kutaka pepo, basi afuate njia ya kutafuta elimu, kwa sababu katika njia ya elimu huko kunapatikana njia ya kwenda peponi. Wallahu ta'ala.